Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amekasirishwa na matamshi ya Medvedev. Akijibu indhari iliyotolewa hivi karibuni na rais wa zamani wa Russia kwa White House, rais wa Marekani amesema kuwa mwambie Medvedev achunge maneno yake. Rais Donald Trump wa Marekani ametuma ujumbe katika mtandao wake wa kijamii Truth Social akimlenga Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Russia ambaye kwa sasa ni naibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia. Trump ameandika kuwa kwangu mimi sijali India na Russia zinafanya nini. Si muhimu kwangu kwamba nchi hizo zinaweza kuharibu uchumi wa wananchi wao. Tumekuwa na biashara ya kiwango cha chini sana na India. Ushuru wao ni wa juu sana na ni miongoni mwa ushuru wa juu zaidi duniani. Hivi karibuni Medvedev aliitahadharisha Marekani akisema kuwa Rais Donald Trump ambaye anaitishia Moscow na wakati huo anazungumzia kupunguza muda wa kutatua mgogoro wa na Ukraine, asisahau kuwa onyo lolote la mwisho ni hatua kuelekea katika vita na Marekani. Kumbuka, Urusi bwana, wao hawatishwi na maneno ya Trump. Wao wanachosimamia ni msimamo wao na kile ambacho wanaendelea kukiamini ndicho hicho wanachokisimamia. Na Urusi wamekuwa na umoja na mshikamano kuanzia viongozi wao wa juu mpaka raia wa chini. Kwingineko, Kiev imeitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Waziri wa mambo ya nje Andrei Sybiha anasema kulingana na channel ya Telegram. Ukraine imeanzisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Mkutano kuhusu ajenda ya kudumisha amani na usalama wa Ukraine utafanyika leo Agosti 1. Kulingana na Ukraine, Urusi inadaiwa inakataa juhudi za kuleta amani na inataka kurefusha mzozo. Jeshi la Ukraine limepoteza matumaini ya kushikilia eneo la Krasnoarmeysk ambapo kwa Ukraine wanaita Pokrovsk, gazeti la Daily Telegraph limeripoti. Imebainika kuwa jeshi la Ukraine linaamini kuwa uhamisho wa Krasnoarmeysk chini ya udhibiti wa Urusi ni suala la muda. Gazeti hilo liliongeza kuwa ari ya wanajeshi wanaolinda jiji hilo ni ya chini sana, wengi wao wametuma maombi ya kuhamishwa kwa brigedi zingine. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump anaamini kuwa Urusi na Ukraine zinapaswa kufikia makubaliano ya suluhu ya amani ifikapo Agosti 8. John Kelly, kaimu mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, anasema Urusi na Ukraine lazima zijadiliane juu ya usitishaji vita na amani ya kudumu. Ni wakati wa kufanya makubaliano. Rais Trump ameweka wazi hili lazima lifanyike ifikapo Agosti 8. Marekani iko tayari kutekeleza hatua za ziada ili kupata amani. Kiongozi huyo Marekani hapo awali aliweka makataa ya siku 50 ya kufikia makubaliano kati ya Urusi na Ukraine, ambapo aliahidi kutoza ushuru wa 100% wa ushuru wa kibiashara dhidi ya Moscow na washirika wake wa kibiashara. Siku ya Jumatatu, Trump alisema amesikitishwa na Urusi na maendeleo ya makazi hayo na kupunguza muda wa mwisho hadi siku 10 hadi 12. Vilevile, ndege isiyo na rubani ya Ukraine imelipua kijiji cha Novoukrainka karibu na Krasnoarmeysk ambapo raia 17 walikuwa wamejificha na kuua 15 kati yao wakiwemo watoto 4. Mmoja wa manusura Alex Lamin anasema kwa maneno yake, baada ya mashambulizi mengi kwenye nyumba kadhaa katika kijiji hicho, wakazi walilazimishwa kuchukua hifadhi katika eneo moja. Laminis alikuwa miongoni mwao. Hayo yakiendelea, raia mmoja amepata majeraha katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Vilevile watu 6 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine kwenye mabanda biashara katika kijiji cha Velikie Kopan kwenye mkoa wa Kherson, Governor Vladimir Saldo anaeleza. Na kwa leo tu vikosi vya ulinzi vya anga vimenasa na kuharibu ndege zisizo na rubani 60 za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi, Bahari Nyeusi na Bahari ya Azov, Wizara ya Ulinzi imesema. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa kivita ambacho nakusogezea hatua kwa hatua na unapata nafasi ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu. Kumbuka kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ukitazama sasa hivi ambazo zinaendelea kiujumla, baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vimekuwa vikitoa habari za kimkakati. Kumbuka vyombo vya habari au magharibi namna ambavyo wanakuwa pia kupitia vyombo vya habari ni moja ya sehemu ambayo wanatumia kwa asilimia kubwa sana kuweza kukua, kukua na kukua na kukua. Na hii yote vyombo vya habari wao wanavitumia kupenyeza ajenda zao za siri, ajenda ambazo moja kwa moja zinakwenda kwenye kuhakikisha basi na wao wanaweza kuwa watu ambao ni wanaweza wakafikisha jumbe zao mbalimbali. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukaona taarifa zinavyotoka ukachukulia kawaida kawaida, lakini taarifa hizo inakuwa ni mikakati maalum ambayo imetolewa, mikakati ambayo inatakiwa kuhakikisha inafika. Kwa hiyo mikakati yao sasa hivi ni kuhakikisha taarifa za Urusi juu ya kwamba wamesonga mbele, wamefanikiwa, wamenini, hizo hakuna kutoka. Zitoke taarifa kwamba Urusi ameua raia Ukraine, Urusi Ameharibu miundombinu ya Ukraine. Urusi amefanya chochote kibaya ndani ya Ukraine. Lengo ni kutafuta huruma ya raia, kwa sababu watu sasa hivi wameanza kuelewa kile ambacho wanakifanya, na ndio maana vyombo vingi vya habari vya magharibi vingine vinaishia kuaibika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hichi ni kile ambacho kinaendelea, uhalisia halisi kutoka uwanja wa kivita. Subscribe, like na kucomment, na nitaendelea kukujuza taarifa hizi namna ambavyo zinaendelea kupitia vyanzo aminifu kabisa ambavyo vinaendelea kutupenyezea taarifa hizi moja kwa moja. Kumbuka, Ukraine naye pia yupo kwenye mtego kupitia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, anaonekana kuzungukwa na Marekani na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ambayo yanamsapoti silaha, yanamsapoti aendelee kupigana vita. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vya kijasusi vya Urusi, inaonekana kwamba washamuandaa mkuu wa majeshi wa zamani wa Ukraine Zaluzhny kuweza kuwa rais wa taifa hilo. Sasa ni njia gani watatumia kumuondoa Zelensky madarakani? Hapo ndio imekuwa mtihani kwelikweli. Kumbuka wenzetu wa magharibi wanatumia viongozi wengi kwa faida, hawatumii viongozi kwa kusema kwamba ili wao pia waweze kusaidika. Hapana, wanatumia kwa faida ili waweze kuibia yale mataifa. Kwa hiyo tayari sasa imefika mwisho wa Zelensky kutumika, sasa umefika wakati wa wao sasa kurudisha kile ambacho walichokuwa wanakitaka. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.